Simon Simkwai, kocha wa dunia mlemavu. Naipenda Simba kuliko maelezo. Naipenda Simba kuliko maelezo. Ndio.
Umejisikiaje kuona Robertinho anakusalimia, lakini pia kocha wa goalkeeper Daniel Cadena wakiwa wanakufurahia hapa?
Nimejisikia kama niko peponi. Kama niko peponi. Nimefurahi sana kwa hali yangu ambapo nimejitoa muda mrefu. Naipenda Simba kuliko maelezo. Na silalagi. Naipenda Simba kuliko. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa matokeo hayo. Mimi naishi natoka Mnyuzi, Msangano, Tunduma. Kwa hiyo Zambia naenda, Dar es Salaam naenda, Simba popote pale ilipo Nilifurahi sana, nilifanya sherehe sana wakati Yanga wamefungwa na EF.
unaenda.
Na natoa salamu kwa Yanga, niwape ushauri wa bure. Wakaombe msamaha kwa EF, wakaongee nao, waombe msamaha, maana kila mwaka wanafunga. Kwa hiyo wakaombe msamaha, nawapa ushauri wa bure. Hii ni kaka kuona, niliwaambia Dar es Salaam wakati tunacheza na Yanga. Nikasema kaka kuona ameingia Dar es Salaam. Yanga akinifunga na kojoa Dar es Salaam nzima mnadeki. Tukashinda magoli mawili. Kwa hiyo kaka kuona nimeingia Mbeya, lazima tushinde.
Unajisikiaje kuona timu yake inaibuka na ushindi katika uwanja mgumu hapa Sokoine?
Hivi tumeshaanza kuongoza ligi na kule juu kuna ni kwa baridi kweli. Kwa hiyo Yanga ndio wamepoteza ubingwa, hivi ndio tunasonga mbele.
Ndio bye bye.
Ndio bye bye hiyo. Yanga kwa heri.
Dimba la Sokoine jijini Mbeya, na unaambiwa Simba hawajawahi kupata ushindi wa rahisi. Lakini hapo chini unamuona huyo ni Daniel Cadena, huyo ni kocha wa goalkeeper wa klabu ya Simba akiwa anasalimiana na shabiki wa Simba ambao anaonekana yeye ni mlemavu na wanasalimiana naye kwa uzuri kabisa. Robertinho anamjulia hali kama ambavyo unatazama hapo kwa uzuri, anaonekana kuwa na furaha kweli kweli. Wanaendelea kuzungumza mawili matatu na kocha Robertinho. Kumbuka kwamba ushabiki alikuwepo hapo, ametazama mchezo huu kwa dakika zote 90 akishuhudia timu. Ni kocha Daniel Cadena amekuja kumkabidhi chochote kitu, tunasema kama nauli shabiki huyu wa Simba ambaye anajiita kocha mlemavu hapo, na kama ambavyo unatazama na anambariki wakiwa na furaha kweli kweli, jambo zuri kweli kweli, jambo la kupendeza kweli kweli linaonekana hapa ambako Simba wanalifanya kupitia kwa shabiki huyu ambaye ni mlemavu, lakini anakuambia Simba popote ilipo basi na yeye yupo, na leo hii anakuambia yeye ni kaka kuona ambaye ametimba hapa Sokoine jijini Mbeya, na Simba hatimaye wamefika. Kama ambavyo mtazama kocha Daniel Cadena amepata picha ya kumbukumbu na shabiki huyu. Ni kitu ambacho kinapendeza kweli kweli machoni kwa watu, na macho mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli.